Mambo vipi mtazamaji wa BMTV, karibu sana BMTV. Kama nilivyokuambia tunafanya interview na watu tofauti tofauti. Of course leo tumekuwa blessed na dada mmoja ambaye anaimba nyimbo za Injili. This is upcoming gospel artist ambaye anafanya poa sana kwenye miondoko ya gospel. By the way, anaitwa Oliver Wema. Karibu sana Oliver Wema.
Amen, nashukuru sana.
Habari za siku?
Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
Okay. Nataka nifahamu sasa kazi ya muziki umeanza lini?
Nimeanza kuimba muda muda kidogo 2010, albamu yangu nimeweza kutoa 2013.
Okay. Okay, umesema kazi ya muziki umeanza muda kidogo, lakini album umekuja kutoa mwaka 2013. Nataka nifahamu muziki wako umeanzaje anzaje yani mpaka kufikia hapo ulipo?
Nilikuwa nacheza ngoma za asili nyumbani kwetu zamani, lakini baadaye kupita na hapa na pale, mapito mengi nimepita hadi Yesu kuniokoa mimi. Lakini nilipofanikiwa kutoa albamu ya kwanza audio 2013 ambaye inasema Kidomodomo, ambaye tuliweza kufanikiwa kutoa video 2015 Januari.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini pia saa hii ndio kuna albamu mpya ambaye inasema Hangirema.
Hangirema ambayo ni hayawi hayawi.
Albamu Hangirema. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kutoka kule kote mpaka hapa tulikofikia.
Yeah.
Sema nimefupisha, sitaki kuongea mengi sana. Lakini pia kuna watu ambao wamenifanikisha mimi kufika hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, kuna watu ambao wamenisaidia kutoka hapo 2013 huko mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutoa Hangirema. Bado kuna watu wananisimamia kazi zangu hadi kufika hapa.
Okay.
Nashukuru Mungu. Mungu ni mwema sana.
Sawa sawa. Aise, ni jambo zuri sana na nafurahi sana kuwepo na wewe mtazamaji wa BMTV Tanzania. Kumbuka kwamba hii ni BMTV Tanzania na hapa tuko na Oliver Wema ambaye ni mwanamuziki wa Injili au vipi, muziki wa Injili. Lakini huyu dada amefanya baadhi ya nyimbo kadhaa, lakini mpaka hapa alipofikia kuna watu ambao inabidi awashukuru yeye kama yeye. Kuna watu ambao naamini ambao wameshamsaidia. Nataka nifahamu meneja wako ni nani?
Kwanza kabisa nashukuru meneja wangu ambaye ni Nathan Wami.
Yes.
Pia nashukuru meneja wangu mwingine Mr. Carlos. Mungu awabariki.
Yeah. Sasa kuna mbeje wewe ukae chini ukaandika kabisa nyimbo.
Mimi sijaiandika wimbo na ufunuo wa kuandika sina.
Can you give us freestyle?
Maneno ya mchongezi ni sawa na donda ndugu, kunyamaza haliwezi, linazalisha uchungu, lina matatizo mengi, linagombanisha ndugu, halina mwisho wa mwezi, kila siku ni majungu, kulibeba uliwezi, ni sawa na nungunungu. Hangirema hoye, hangirema, hangirema hoye, hangirema.
Na nimeona kabisa una energy, uko na power. Aha.
Amen.
Nafikiri Rose Muhando ni mmoja kati ya watu ambao wanakuinspire sana sana sana. Kwa nini uliamua Rose Muhando na sio mtu mwingine?
Huyo mama nampenda na huduma yake ni njema. Kile anachokifanya huwa napenda huduma, huduma, kazi ya Mungu.
Okay.
Si vingine, huduma huwa napenda.
Okay.
Lakini hiyo kazi sikufanikiwa pia kutoa tu. Kuna mtu amesababisha. Maana nilitamani, je, nimetamani kufika pale, nitafikaje?
Yes.
Kama ni parefu.
Yeah.
Kuna njia.
Afu Oliver Wema unaongea kama Mkenya fulani hivi. Nataka utuambie asili yako ni Kenya?
Mimi Mtanzania, nimezaliwa Babati.
Aha.
Mwirako original. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Familia ya watu wangapi, labda watoto wangapi?
Watoto tuko 8, mimi ni watano.
Na katika hao wote wewe ndio ambao unafanya muziki wa Injili pekee au kuna wengine pia?
Mi peke yangu, Mungu ndio kanipa neema hiyo.
Wow, ni jambo zuri sana of course Oliver.
Amen.
Aha, cha msingi kingine nataka nifahamu vipi kuhusiana na maisha yako binafsi. Umeolewa?
Bado.
Bado.
Hapana, sijaolewa.
Aha, tatizo?
Hamna, saa ikifika tutaenda, lakini saa hii niko na mtoto mmoja kwa raha zangu. Kwa hiyo ni wa kike.
Okay. Wa kike wa kiume? Wa kike. Anaitwa nani?
Anaitwa Debora.
Debo.
Na yeye ana dance sana kwenye hiyo video ukimwona, yeye yumo mbele sana.
Ah, okay. Vipi yeye talent yake na yeye anaimba au ndo dance?
Yule ni mhubiri wa kimataifa, alafu yani atakuja kuwa waziri wa mambo fulani baadaye, lakini pia ni mwimbaji, ananiimba kuliko kushinda mimi. Kwa hiyo kenye yako nayo yeye mimi sina.
Yeah. Msaada gani anakupa katika maandalizi yako ya nyimbo?
Kai kai, huyo nampenda.
Ana dance sana. Kwa hiyo kila video ukimwona yeye yumo.
Aise, kama alivyojielezea mwenyewe Oliver Wema hapa, ana mtoto mmoja, lakini pia mtoto huyu anajaribu kumpeleka kwenye mziki, lakini licha ya hivyo huyo mtoto mwenyewe ni passion yake, anapenda muziki. Karibu tena BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia nipo na Oliver ndani ya studio za BMTV Tanzania. Amezungumza mambo mengi mengi na umepata kuyasikia hapa hapa kupitia BMTV Tanzania, lakini kitu kingine cha mwisho tungependa tufahamu kutoka kwa Oliver ambacho angependa kushare na wewe mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania. Oliver, do you have anything?
Mimi natamani tu wajaribu kuangalia nyimbo nyingi kwa YouTube, pia kwa channel yetu ya Kitimtim Promotion.
Yes.
Wataangalia muziki mingi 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 ambayo tumefanikiwa kuimba. Kuanzia ngoma ya Kidomo Domo Domo, wataangalia humo.
Wow. Sawa sawa.
Kuna miziki mingi hasa na wale walioshiriki pia kwenye kampuni yetu ya YouTube channel yetu ya Kitimtim Promotion, ambaye wako wanamuziki wengi ambao wanapromotiwa na manager wangu pia kupitia hiyo channel yetu.
Vipi unatumia mitandao ya kijamii wewe mwenyewe binafsi?
Mimi niko kwenye Facebook.
Waambie sasa.
Niko kwenye Facebook Oliver Wema, au kija tena kwenye sijui mitandao mingine, Instagram Oliver Wema.
Instagram, Facebook.
Oliver Wema tu hivyo, niko mtoto wa wenyewe.
Okay, welcome back ndani ya BMTV Tanzania. Nipo na Oliver Wema. Nataka tufahamu kitu cha mwisho ambacho ungependa kushare na wapenzi watazamaji wa BMTV Tanzania.
Mimi ningetamani tu wasikilizaji ama watazamaji wa kazi zangu, wa video zangu, wa promoter wa Injili, wale wanaopenda kazi za Injili.
Yes. Yeah.
Wengi wanatamani kuona kwamba kitu gani kingetoka kwangu kwa mwaka huu labda.
Okay.
Okay, mwaka unaisha, tunaachia video ambayo inaitwa Hangirema kupitia kampuni ya Simulizi Entertainment, na pia kwa ujumla itapatikana DVD hiyo Tanzania nzima, sehemu mingi itapatikana hiyo DVD.
Okay. Yeah.
Watu wote wanaotaka wataipatia huko. Lakini pia kwanza kabisa nashukuru meneja wangu ambaye ni Nathan Wami.
Yes.
Pia nashukuru meneja wangu mwingine Mr. Carlos. Mungu awabariki.
Yeah.
Pia nashukuru kwa TV ya BMTV, nashukuru.
Amen. Yeah, BMTV Tanzania.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Hangirema hoye, hangirema, hangirema hoye, hangirema, hangirema hoye, hangirema.
Umetisha sana, umetisha sana of course.
Mela.
Hongera sana ise. Mimi nataka nikukaribishe tena BMTV.
Amen, nimeshukuru sana.
Karibu sana, karibu tena.
Wow, wow, wow. Nakuja.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia tuko na Oliver Wema, ndo ambavyo tumefunga kwa staili hii, lakini kumbuka kumsapoti kupitia DVD ambazo zitasambazwa na Simulizi Entertainment. Hawa watakuwa wakisambaza DVD za Hangerima au vipi? Hayawi hayawi kwa lugha nyingine wanaita hivyo. Hii ngoma ni hit song ambayo amefanya na Rose Muhando, lakini pia inapatikana kwenye hiyo DVD. So usikose kupata nakala yako mpya kabisa ambayo inakujia hivi karibuni. Mimi naitwa Patrick Zakaria aka Pavic Party. Cha msingi endelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni BMTV Tanzania, lakini pia usikose kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama BMTV Tanzania kwa habari hoti moto moto. Usikose kutembelea website yetu ambayo ni www.bmtvtanzania.com au vipi? Twenzetu.